Natumai yu mzima wa afya kabisa, mfuatiliaji wa NARD TV, na sisi kama ilivyo ada yetu tuko hapa kwa ajili ya kukupa wewe burudani kwenye nyanja zote, elimu, siasa, pia michezo. Na leo bwana, tuko na mkasa wa bwana mmoja ambaye ni Mtanzania, alijaribu kwenda kutafuta maisha nje ya nchi. Basi kilichomkuta huko ni vingi sana na vikubwa sana, na yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutusanua kwa namna moja ama nyingine, kitu gani ambacho kimeweza kumkuta mpaka leo hii akaamua kabisa kuja katika mji wa Dar es Salaam na kuweza kuanzisha maisha yake mapya tena hapa. Basi moja kwa moja ungana nami mpaka hapo tamati. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Makaa.
Bwana, kwa majina tunahitaji kujua kidogo wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Mali Salem Nyasenga, ni mkazi wa Iringa, sehemu moja naitwa Malolo, ila kwa sasa nipo Dar es Salaam napiga harakati ndogo ndogo za hapa na pale.
Naam, umetokea Iringa. Iringa ulitoka mwaka gani kuingia katika mji wa Dar es Salaam?
Iringa toka 2015 nipo hapa.
Okay, ni kitu gani ambacho ama ni changamoto zipi ambazo zimekukuta kule Iringa mpaka ukaamua kuondoka na kuja kutafuta maisha katika jiji la Dar es Salaam?
Changamoto zilizonikuta wakati niko kule, nilikuwa nilipomaliza darasa la saba 2013, nikawa unajua kule kwetu Iringa nalima sana ndizi, papai, yani vitu vingi. Kwa hiyo nilikuwa natoa kule vitunguu nikawa naleta huku, nikawa napeleka sokoni kule Ilala, nilikuwa nauza nauza, lakini sasa baadaye jamaa nikampa mzigo sababu nilikuwa namwamini, mwisho wa siku akanitapeli hivyo basi nikawa na maisha magumu, nikaanza kutangatanga nini. Kwa hiyo nikawa sina sehemu ya kwenda, kwa hiyo nikawa pale pale maeneo sokoni nini, kwa sababu jamaa wengi nilikuwa nafahamiana nao. Basi wakaniambia bwana, utakuwa unaangalia mazingira hapa, mwisho wa mwezi utakuwa nakulipa mshahara vizuri nini, utakuwa unakula. Basi kawa napiga kazi hizo za ulinzi pale. Mwisho wa siku nikapata hela, nikapani na biashara yangu kubwa, lakini sasa pia nikapitia changamoto nyingi na biashara, kila biashara nilikuwa nafanya zilikuwa zinagoma. Kwa hiyo nikaa sielewi cha kufanya ni kitu gani.
Una ndugu yoyote Dar es Salaam?
Kwa Dar es Salaam hapa hapana, sina ndugu. Nilikuja tu wa hivyo, nilikuwa tunaita tu bidhaa, nilikuwa na watu kwenye nyumba za wageni hivyo.
Sasa baada ya hapo maisha kukuendea kombo, ndugu yangu, baada ya kuingia kwenye jiji la Dar es Salaam, ukawa na plan B ipi sasa, kurudi Iringa ama kuendelea kupambana hapa Dar es Salaam?
Yeah, nilikuwa nataka nirudi Iringa nyumbani, lakini baada ya hapo nikaongea na rafiki zangu akanishauri, akaniambia unapotafuta maisha usikate tamaa, cha msingi wewe ni kukaa tu hapa Dar es Salaam, kazi ziko nyingi, ila tu na ugumu unakuja ni sehemu ya kulala inakuwa ngumu, ndio hivyo. Kwa hiyo komaa ndugu yetu, tutakuwa pamoja, tafuta kazi yote ya kufanya. Nikawa nauza mayai yale ya kuchemsha natembeza. Nilikuwa ni unajua unapokuwa unafanya biashara unakuwa unatembea sehemu nyingi. Kwa hiyo nikawa napeleka sehemu moja na bandarini hapo. Nadhani watu wengi wanasema mtu kwenye bandarini anafahamu sehemu gani.
Katika bandari ya Salama, sio?
Ndio, ndio.
Sasa tunakuja moja kwa moja katika issue husika. Ulitoka hapa Dar es Salaam moja kwa moja kwenda nje ya nchi kutafuta maisha, na ilikuwa South Africa. Ukatuambia haikuwa malengo yako wewe kuwa katika sehemu ya South Africa, bali ulikuwa unahitaji kwenda Brazil kutokana na hao watu ambao ulikuwa unashirikiana nao walikuwa wanaelekea Brazil. Sasa ikawa vipi mpaka wewe ukawa South Africa? Tupe historia yako kutokea hapa Dar es Salaam, yaani kwamba vipi umepata nafasi kuingia bandarini na kuweza kuwa pamoja nao?
Ni swali zuri uliloniuliza. Mpaka kutoka hapa bandarini na kufika
Kutokea mtaani mpaka bandarini na kuweza kujenga urafiki mkubwa mpaka kuweza kuingia ndani ya meli.
Issue jamaa wale, kuna washikaji walikuwa wanatoka South Africa, walikuwa na meli yao, walikuwa wanakuja huku Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa nawapelekea pale mayai. Jamaa alikuwa kwa nilikuwa nikienda mfano na trei 10 na uza uza zinabaki kidogo na udi nazo. Kwa hiyo hivyo mwisho wa siku nikazoeana nao, nikafahamiana nao. Basi mwisho wa siku jamaa wakati wanaondoka na mimi nikawa tu nimeingia, nikajikuta tu nimeingia, sikujua imekuwa kwaje, nikasafiri nao jamaa kufika pale South wakaniambia naenda.
Okay. Wewe ilikuwa ni plani zako kitambo tu kwamba kutoka nje ya Dar es Salaam kwenda kuangalia maisha sehemu nyingine?
Yeah, nilikuwa napenda sana kwenda South, najua South yeah, ipo.
Lakini kwamba ulituambia kwamba mara ya kwanza hapo nyuma wakati tunapata mahojiano na wewe private kwamba ulisema ile meli ilikuwa inaelekea nchini Brazil na wewe ilikuwa interest moja kwa moja kuelekea nchini Brazil. Sasa vipi tena safari ya Brazil ilikufa vipi hapo?
Safari ya Brazili nilipofika hapo, nilipofika South Africa, unajua hali ya hewa ya kule na huku tofauti, nilikuta nimezidiwa. Baada ya kuzidiwa, jamaa akaniambia bwana, cha kufanya wewe hapo, wewe jirushe hapo, utasaidiwa vipi, jisaidie mwenyewe, mimi siwezi tena, tuwezi tukaenda na wewe tena huko Brazil kwa sababu ushakuwa na hali ngumu, afu unajua senye maisha, unajua maisha ni changamoto, tuwezi tukaa pamoja. Cha kufanya wewe shuka hapo, utasaidiwa. Hapo nikashuka pale, niliposhuka kwenye meli nikutana na mshikaji. Mshikaji kumbe ndo nilikuwa namuuzia biashara mayai kule nini, bwana umfikaje kwenye meli hapa tena, imekuwaje mpaka umfika kwenye sema mimi kuna nilikuwa naelekea Brazil, lakini jamaa baada ya hali yangu kuwa mbaya akaniambia bila inabidi ushuke hapa. Nikashuka pale, ndo jamaa akaniuliza kwa unafanyaje? Kama brother pale ilipo sele sijajua labda utanisaidiaje kwa sababu wewe ni mwenyeji huku. Jamaa akaniambia sasa mdogo wangu hujakusaidia mdogo wangu. Sijajua nitakusaidiaje, lakini sasa maisha hapa ni magumu sana. Yani bora kule Bongo Dar es Salaam, bora kidogo kule maisha ni simple, unaweza kupata kazi, unaweza kupata sehemu kwa, lakini sasa hapa ukikaa ukilala sehemu ambayo tofauti, unaweza kukutia umwizi nini akakufanya hata kitu kibaya. Sasa mdogo wangu cha kufanya hapa, mdogo wangu hamna jinsi. Cha kufanya wewe tulia hapo, mimi ngoja nielekeze zangu hivi nifanye mipango nini, pate sehemu ya kulala, basi utakuwa
Hapo muda huo meli ilikuwa bado haijaanza kuondoka, sio?
Hapo ilikuwa bado haijaondoka, ndio.
Na hiyo sehemu ambayo ulishushwa hapo ilikuwa inaitwaje?
Palikuwa panaitwa Port Elizabeth.
Ni bandari ya Port Elizabeth, South Africa. Okay, na huyo jamaa unaweza ukamtaja jina?
Ya jamaa alikuwa anaitwa Bongali, kitu kama hicho Bongali alikuwa anaitwa. Nilikuwa nafahamu kama kule alikuwa anaitwa Bongali hiyo.
Kwa hiyo wewe jamaa hukujua, yani jamaa unajua kabisa anafanya kazi ndani ya ile meli, lakini jamaa hakujua kama wewe upo ndani ya ile meli, sio?
Ya kufahamu kabisa, mshahara tuko tu aliona nipo kwenye maisha fika South kule hivyo ya.
Sasa baada ya hapo alikutafutia sehemu ya makazi?
Kwa sababu yeye mwenyewe aliniambia yeye mwenyewe pia kazi zake ndo za kutoka South kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mwenyewe yani pia alikuwa ni analala tu nyumba za wageni. Na unajua mara nyingi meli yeye muda wote inafanya kazi. Kwa hiyo jamaa alikuwa hamna jinsi yani ya kunisaidia. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Sasa baada ya hapo maisha yako yalikuwaje, hali ya kuwa wewe ni mgonjwa katika mji wa South Africa? Ulifight vipi mpaka kuweza kupata unafuu?
Baada ya hapo hali yangu kuwa mbaya, kwa kweli sikupata msaada wowote. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana nilikuwa situmii chochote dawa wala nini, kwa sababu nilikuwa hamna mtu unayemfahamu na huwezi kaenda kumwomba mtu msaada, bwana naomba nisaidie, mtu atakuuliza umetoka wapi. Sasa utakuwa mengi hapa damu siku naambia wewe kumbe ni mkimbizi, hauna kitambulisho chochote kinachoonekana wewe ni Mtanzania. Basi ibidi tu niingie tu mtaani nikaa, yani sina kazi yoyote, nimekuwa ni kama ombaomba, yani maisha yangu kwa kweli maisha yangu yalikuwa magumu wakati niko Saudi.
Ilikuwa majira gani muda huo?
Ilikuwa muda wote na ile hiyo wakati nimetoka huku Dar es Salaam.
Wakati umedondosha pale bandari ya Port Elizabeth, South Africa.
Pale ilikuwa kama saa 11 hivi ya jioni. Ya.
Sasa ulifight vipi mpaka yani ukajikuta vipi mpaka unakuwa shwari kabisa na kuweza kupata makazi, na ulikaa kwa muda mfupi kule ulituambia?
Ya.
Sasa uliweza kufight vipi mpaka kuweza kufikia katika hali hiyo ya kuwa fresh kabisa?
Baada ya kuwa yani kabisa nikaa na afya njema zaidi, nikaa sina homa wala nini, si ndivyo? Ya baada ya hapo nikaingia mtaani, naambia tunatafuta kazi, lakini bado ikawa ngumu. Kwa hiyo nikaa tu sielewi, yani nikaa kama mdeni ambaye mtu chokola yani, alafu na wakati nikisema nimetoka Bongo, alafu nakuwa kwa nini nimetoka Bongo, maisha magumu.